Kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Wafanyikazi katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta waliandamana wakilalamikia maslahi yao, ikiwa ni pamoja na kutaka kurejeshwa kwa bima yao ya matibabu ambayo ilisimamishwa wiki iliyopita. Pia waliibua wasiwasi kuhusu kuingiliwa kwa shughuli zao za kila siku na bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo. Mwanahabari Noel Nabiswa na taarifa zaidi.
Shughuli za huduma za matibabu zimelemazwa ghafla katika hospitali ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, ambapo wafanyikazi wa hospitali hii wakiwemo madaktari waliandamana wakilalamikia masuala mbalimbali yanayowaathiri, ikiwa ni pamoja na kusitishwa kwa bima yao ya afya, kutokuwa na imani na bodi ya uongozi ya hospitali hiyo wanayoilaumu kuwa inaingilia shughuli za kila siku, na hatua ya kumteua Isaac Kamau kama kaimu mkurugenzi mtendaji baada ya kumtuma kwa likizo ya lazima mkurugenzi mtendaji wa awali Ahmed Dagane.
We demand bima yetu, we demand CEO wetu, we demand the disbursement of the
Vincent Onyengo, mwakilishi wa chama cha madaktari KMPDU, alisema kuwa hawana imani na uongozi wa Isaac Kamau.
We demand the immediate revocation of the board chair directive to remove the Dagane from this position. The action of the board chair appeared to serve the interests of a few individuals rather than the greater good of the hospital employees and the patient.
Wagonjwa waliofika kwenye hospitali hii kutafuta matibabu wakaachwa hoi, wakihangaika wasijue la kufanya, baadhi wakisimulia masaibu yao.
Sasa wasiwasi ile niko nayo nikienda nyumbani, na nyumbani ni mbali, si unaona natumia pesa mingi sana kutoka Meru kuja huku na kurudi bila matibabu.
Wafanyikazi hawa wametoa notisi ya saa 24 endapo matoko yao hayatashughulikiwa ipasavyo, huduma zote katika hospitali hiyo zitalemazwa kabisa.
If the three demands are not met within 24 hours, it will be a total paralysis of the hospital services.
Shughuli ya matibabu imetatizika hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Hii ni baada ya wafanyikazi kugoma wakilalamikia uongozi mbaya katika hospitali hii na pia wakisema bima yao ya afya imeondolewa. Nikiripotia runinga ya KTN, jina langu ni Noel Nabiswa.
Licha ya